Kwa jina naitwa Rebeka Marunga. Kero yangu ni moja tu. Wafanyabiashara tumekuwa kila wakati tunaambiwa tunatakiwa tupime afya tulipe shilingi 5,000. Na kama huna shilingi 5,000 ustahili kufanya biashara. Ombi letu mkuu wa mkoa, tunakuwa tunaomba tusaidiwe. Na unalipa 5,000 upimwi, hela yako inachukuliwa tu.
Mnapimwa kila baada ya muda gani? Mnatoa 5,000?
Kila mwaka.
Kila
Kila mwaka.
Kila baada ya miezi mitatu.
Kwa sababu mwaka juzi tumepima pale tulilipia 5,000 tukapima. Mwaka jana tena wamekuja bibi afya akasema nitakuwa mtoe 5,000 mpime afya zenu ndio mfanye biashara.
Alafu hata hawapimi.
Hatukupima huko mwaka jana na 5,000 tulitoa.
Bibi afya yuko hapa?
Mkuu, hao watu wa afya wana shida sana, wanasumbua na masoko ndo wanafunga wao.
Bibi afya. Ah, ndio wewe mama.
Yaani
Haya, karibu. 5,000 hiyo kila miezi si mitatu, ikoje hiyo?
Ni kweli mkuu wa mkoa, utaratibu wa wafanyabiashara wote sehemu zote wanapima kila baada ya miezi 6. Mwaka jana walilipa ada na kupima kwenye hospitali ya ile ya msikitini.
Ndio.
Mwaka huu walilipa ada shilingi 5,000 kupewa risiti na fomu. Lakini nikaona kwamba nianze Ikula na Nyanzwa kupima.
Kupima.
Na hela waliotoa ni hapa kwa Malegesi, kilabu cha hapa nyuma. Juzi nimempigia simu awe tayari kwa ajili ya kupima hapo, vipimo tayari vimeshakuja.
Na hiyo ni kwa mujibu wa sheria.
Kwa sheria kila baada ya miezi 6.
Lazima wapimwe.
Ndio.
Sasa hakikisha basi mnawapima.
Sawa.
Sawa eh? Kwa sababu kinachoonekana hapa ni ile kwamba tumetoa hela halafu hatujapata vipimo.
Hakuna shida. Lakini nimekuwa nikiwaelimisha ni sahihi wanachosema, kesho watapima hapo hospitali.
Kwa hiyo zamu yao ni kesho.
Kesho.
Na hebu wape elimu kwa nini wanapimwa, labda hawajui.
Nimeshawaelimisha mkuu wa mkoa sehemu zote kwamba mtu anatakiwa apime afya yake ili asimwambukize mlaji, ikiwa ni pamoja na usafi wa mazingira na usafi kwa ujumla wa vyakula kwa kuwalisha binadamu.
Na watu wanaotakiwa kupimwa ni watu wa kada gani au biashara gani?
Wanaotakiwa kupima wale wote wanaoshiriki mambo ya kuuza vyakula, maduka ya vyakula, kina mama lishe hususani, wachoma chipsi, wachoma nyama na wanaouza pombe vilabuni.
Jamani, elimu imeingia hiyo. Sasa mjiandae, mmepewa risiti.
Risiti wanazo na fomu.
Haya, nendeni mkapimwe kesho. Kazi mnazozifanya ni kazi muhimu kwa maisha yetu. Jamani, si wote tunaenda kwenye vibanda tunakula ubwabwa, tunakula nini? Nyie hamtaki hawa wapimwe? Lazima wapimwe ili sasa kama mtu ana fangasi kule atuingizie sisi kwenye matumbo yetu.